Sana mchague Chama cha Mapinduzi, mumchague Shaweji Mkumbula ili aweze kuisimamia na kuitekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tunazo sababu za kuweza kuwaomba, na nyinyi wenyewe mmekuwa mkijionea awamu ya tano jinsi tulivyojipanga kupitia mwenyekiti wetu na Rais John Pombe Magufuli, kazi zinafanyika Dar es Salaam. Mheshimiwa Katibu Mwenezi, unajua wiki mbili zilizopita Mheshimiwa Rais tulikuwa naye Dar es Salaam, amezindua mradi wa njia 8, amezindua daraja la Salenda na kazi mbalimbali zinazofanyika ndani ya Dar es Salaam wananchi wanaziona. Lakini ndugu yangu Mtulia amesema kikokotoo na mambo mengine, lakini kwa wale wanyonge wa nchi hii wanajua Mheshimiwa Rais alivyowarahisishia wamachinga na wajasiriamali wadogo wadogo kwa kuwapa vitambulisho. Leo tunazungumza hapa wamachinga, migogoro ya wamachinga na mgambo sasa hivi imekuwa historia. Lakini elimu bure, sasa hivi wanafunzi wa maskini wanapata elimu bila ya ubaguzi wowote katika shule za msingi na sekondari. Lakini huduma za afya zimeboreshwa na sasa dawa zinapatikana kwa uhakika. Haya yote Dr. John Pombe Magufuli anayasimamia. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Magomeni, yapo ambayo Mheshimiwa Mtulia ameyazungumza hapa, ya mpeni kura Shaweji ili aweze kushirikiana na baraza la madiwani na Chama cha Mapinduzi kupitia wilaya na mkoa na taifa, kama Polepole alivyokuja leo kutuunga mkono, ili ilani itekelezeke na kero zenu ziweze kutatuliwa. Jamani, uwanja huu leo sio wangu, na najua baada ya mimi atakuja mwenyekiti wangu wa bunge hapa, asije akaninyima maswali ya nyongeza kwa kumalizia muda wake. Niwaombe sana, ipeni dhamana Chama cha Mapinduzi mara ya pili baada ya kifo cha diwani wetu. Naamini Shaweji anaijua Magomeni. Shaweji ametokana na Chama cha Mapinduzi na jumuiya ya vijana. Tutahakikisha kero, shida na matatizo ya wananchi wa Magomeni zinatatuliwa na yale ambayo yameahidiwa ndani ya ilani yanatekelezeka kwa uhakika na ufanisi chini ya usimamizi mzuri wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Changamoto tunazijua, tunazifahamu. Achaneni na vyama vya kiuchaguzi, vimepoteza dira, havina mwelekeo na wala hawajui sasa nini wanahitaji. Lakini sisi tunahitaji kutatua kero na shida za wananchi wa Tanzania na kata ya Magomeni kwa ujumla. Ndugu zangu, ni Chama cha Mapinduzi pekee ndiyo kinahangaika na shida, kero na matatizo ya wananchi. Ipeni kura CCM, tupeni dhamana ya kuongoza hapa Magomeni, maendeleo yatakuja. Asanteni sana.
CCM oye!